Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na RomyJons.
Yep.
Romeo,
Kaka wa Simba.
kaka wa Simba bwana.
Okay.
RomyJons kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya jana kumuona ilikuwa sio jana bwana.
Diamond.
Sema jana ndo aliposti hizo video.
Yeah, juzi.
So aliondoka kama siku tatu nyuma zilizopita.
Yeah.
Alienda kule Zanzibar kwa ajili ya kumalizia albamu yake, au sio?
Albamu yake. Okay.
Au maandalizi ya albamu yake.
Sawa sawa.
Sasa mara kwa mara amekuwa akiposti video kwenye akaunti yake ya Instagram ambazo zinamuonesha akiwa kule Zanzibar akiwa anakula burudani na wana, au sio?
Yep. Okay.
Anakula burudani pamoja na wale watu ambao washikaji zake wa karibu ambao ameenda nao, kina Stukizi, kina Lukamba, kina Kenny, Lizer na wengine wengi, au sio?
Wameenda nao kina Stukizi, Lizer. Okay. Yep.
Na tumekwisha waletea video kadha wa kadha ambazo zinamuonesha akiwa katika yani kisiwa, au sio?
Mle kisiwani.
Akiwa pale kisiwani, akiwa kwenye boti, sometimes anaendesha, anafanya nini na manjonjo mengi.
Okay. Kula bata kijana.
Sasa RomyJons hapa kamposti au kaposti video ambayo inamuonesha sasa Diamond akiwa huko, alafu akaja akasema kwamba mdogo wangu akiendelea kufurahia maisha yake kisiwani Zanzibar.
Okay.
Mdogo wangu akiendelea kufurahia maisha yake kisiwani Zanzibar. Anasema na hivi yupo single, maskini ya Mungu, pesa zake sijui anatumia na nani huyo bwana.
Haya, swali la kujiuliza, yani RomyJons bana caption zake.
Kwamba na hivi yupo single, maskini wa Mungu, pesa zake sijui anatumia na nani huyu bwana.
Na hivi yuko single. Si pesa zake anatumia na nani? Kweli swali la kujiuliza.
Eh? Lakini Diamond unaweza kukuta yuko na kadem pale.
Diamond yuko na kamdada labda kwa pembeni hataki kutangaza.
Hataki.
Lakini mdada ambaye anatoka na Diamond yuko lazi apige picha hata kisirisiri.
Ambao hajielewi.
Sio kwamba na mimi kidogo nionekane, yani kweli.
Sasa kama kuna mdada ambaye alitaka mpaka kutolewa mahali lakini wewe ulikuwa unamjua.
Okay. Ilikuwa kimya kimya ile.
Yani ni mdada tu akili. Kuna wengine hawapendi show.
Kuna wale ambao wanataka ustar. Ndio unaweza kusema sasa hapa ni wale hata kama tuachane lakini ngoja nipige naye picha. Akasema yes baby, anamchumu hata. Alafu mwisho wa siku kumbe anachukua video.
Hamna, si unajua mastaa inapofika labda level fulani unatakiwa angalie nani wa kutoka naye.
Yep.
Sometimes unaweza kuchukua mwanamke akaja akakaribia.
Okay. Akakaribia sure. Kija kuonekana mtu wa ovyo ovyo tu na mambo ya ajabu ajabu.
Sasa baada ya kusema hivi aisee, Isihaka hapa akaja akacomment kwa kucheka kweli kweli. Aunty Ezekiel akasema da, kwa sasa kwamba huyu anasema kwamba ila Wasafi ni kiboko ya kike aisee. Kwa sasa kwamba mbona single jamani, si tuliona picha za kimahaba na Bikizee yule wa South Africa aka Ashaboko aka Michael Jackson, ama mlikuwa mnatafuta tu kiki? Maana nyie tuishawazoea pia.
Sasa zile sere walipiga kama mtu na mzazi mwenzie. Zile kwani zile zenyewe Diamond alikuwa mna kuwasalimia watoto, akasema sasa Mama Tifa tupige picha za ukumbusho kidogo mara moja moja, si najua sio mbaya kwamba nikuja South.
Huyu hapa, huyu anasema kwamba singo gani amefichwa mtu. Hata mimi ndivyo nafikiria hivyo. Lazima kaka jamaa kana mtu pale, sema hataki kumweka kwenye kamera.
Kwa sababu kule live ya, kwa sababu kwanza kule Zanzibar akasema ameenda kuandaa kukamilisha albamu yake. Lakini ukimwona yuko kwenye bata juu ya bata. Hiyo kweli ni maandalizi ya albamu ameenda kula mapumziko. Ndio maana hata
Amna, yani sio kila mara lazima ufanye unali kazi.
kaka anasema kwamba hivi akiwa kwenye mapumziko.
Unafanya kazi.
Kwa maana yake hayuko hata kwenye maandalizi.
Yani hapana, unafanya kazi inafika time unaenda kupumzika.
Ikishafika muda okay.
Si kama vile South Africa alikuwa anafanya kazi inafika muda anatoka na watoto wake anaenda kupumzika.
Sawa sawa. Anaenda kuwasalimia. Okay.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba kweli kabisa, yani Simba hawezi kuwa peke yake, ni mroho wa watoto.
Katika watu ambao, katika wanaume ambao hawaaminiki. Kwa yani ukimkwamba hapa nenda kwa Diamond ukachukue kitu fulani, wasema umempeleka kwa Diamond mtoto. Sasa kama atarudi salama. Kwa hiyo mshikaji waga wa muamini fulani hivi yani. Da.
Huyu mwingine anasema kwamba huku akimwaza mama T wake. Jamani, sikia watu wanapoongeza eti akiwa zake kisiwani Zanzibar kila burudani, huku akimwaza mama T wake.
Ameongezea caption. Mama T wake. Hapana ise.
Huyu hapa anasema kwamba mbona kama bado ana hasira sana huyu jamaa. Huyu mwingine anasema kwamba vile anatengeneza mazingira ya kuonesha yeye kimziki ni mkubwa kwa Afrika hapa, hakuna kama yeye.
Kwa maana yake kuonekana kwenye boti hizo nini, anatengenezea mazingira kwenda kuaminisha kwamba mimi msanii mkubwa.
Kuaminisha yeye ni msanii mkubwa.
Da, hatari sana.
Mwingine anasema kwamba wakati unajua kinachoendelea, hebu acha kutufanya sisi wapumbavu.
Manake yupo mwanamke mwingine kwa pembeni hapo, afu mnatufanya sisi eti yupo single.
Mwingine anasema kwamba bahati mbaya siku hizi hata atembee uchi Insta haina habari naye, anajitahidi kushare kila anachokifanya lakini wala hatuna habari naye.
Sasa mbona umekuja comment sasa kama una habari naye sasa, yani manake usingekuja hata usingetokeza hata pale kwa RomyJons kwa kakake.
Mbona uko hapa? Huyu hapa akasema kwamba pole sana, kwa sababu kwamba huna habari naye wewe choko nini? Kwa sababu kwamba nyota ya fifia. Ungesa kwamba huo ni uongo kabisa. Insta kila kukicha na wambea wenzio hamchoki kumtaja japo kwa ubaya, lakini mnamtaja tu. Huyu mwingine anasema kwamba Simba ni mmoja tu, kwa sababu kwamba unaonaje umpatie yule mnaogombania na kaka Frenki kwenye jua kali
Okay.
na Naila anaitwa Naila eh?
Naila yuko nani yule?
Kitu kama hicho Naila kwenye jua kali.
Okay.
Huyu Frenki ni ndo nani yule?
Yule mshikaji is nani?
Nani Dick Rose? Quick Rock.
Quick luck.
Huyo mwingine anasema kwamba mzee wale wa kule kisiwani totozi kazi wanayo. Kwamba wale wa kule mzee wale wa kule kisiwani totozi kazi wanayo.
Wale watoto wa Zanzibar kule nini wakasema jamani Diamond mambo asalamu alaykum.
Huyu mwingine anasema kwamba nipo single pia. Anasema kwamba hata mimi tuanzishe kampuni basi.
Yupo single pia.
Huyu mwingine anasema hata mimi tuanzishe kampuni basi.
Hiyo double.
Kampuni ya masingo.
Single juu ya single.
Huyu mwingine anasema kwamba na utakufa single. Huyu akaja akamwambia kufa lazima brother. Kasa kwamba aje nimpe huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu?
Haijalishi.
Anasema Simba kama Simba. Kwa sababu kwamba naomba video irudiwe. Mwingine anasema kwamba single by choice. Kwa sababu kwamba mpatie shemeji yetu akamliwaze huko shemeji yake.
Na ambaye sasa ndo mke wa RomyJons akamliwaza kwamba shehe nimekuja kukusalimia kidogo tule bata.
Sio mbaya.
Sio mbaya, of course sio mbaya, lakini watu watatafasiri vibaya. Nakumbuka kuna kipindi fulani ambacho Diamond aliingia, ilikuwa si ni I am Zuchu, si kwa ni nini ile, aliingia na mke wa Ricardo Momo. Sasa Diamond apoa mtoto, kumbe shemeji yake. Jamani watu wana mambo. Diamond ameingia na kitu kipya, atakwenda mpenzi wake. Kumbe ni malaika mke wa Ricardo Momo, shemeji yake.
Umeingia saa kwamba ana hela huyu anasumbua tu. Kwa saa kwamba sawa sawa ukoo wa Nyange. Kwa saa kwamba unashindwa kumpa hata Naira jamani.
Naila nani?
Naira si ndio yule ambaye mwigizaji wa Jua Kali.
Okay. Sawa sawa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.